Tumpokee mtumishi wa Bwana sasa kwa makofi na vigeregere anapokuja kutuhudumia. Karibu sana baba, karibu sana, Mungu akubariki. Karibu sana baba. Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Awali yote nimshukuru mchungaji mwenyeji pamoja na mama na kanisa nzima na wachungaji ambao wamekuwa wakihudhuria mikutano yetu pamoja na waimbaji wote pamoja na wakazi wote wa hapa Busunzu ambao wamepata neema ya kuhudhuria mikutano. Niseme Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Baada ya kuwashukuru, kwa sina mengi zaidi leo, waimbaji wamehubiri. Mimi pia nimehubiri sana sana, na umesikia na umeelewa. Nisikitike kwa wale wanaopata neema ya kutubu alafu baadaye wanashauriwa kurudi kwenye dhambi. Ni hatari. Unapotubu hauhitaji tena mawazo mengine machafu ya kukushauri kuendelea tena kurudi katika dhambi. Unapaswa toba yako uitii na kuizingatia ili Mungu aanze pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba yako ni ya muhimu sana, inahitaji mabadiliko katika Bwana. Unapotubu, hatua nyingine inayofuata ni kuingia kanisani na kuanza kumwabudu Mungu na kuanza kuyakulia maneno ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waimbaji wageni wameimba na wamenawa kwa ishara kabisa ya kusema kwamba wamenawa. Ni kazi kwako. Kuna watu wamehitaji nyimbo zao, lakini tulikuombe wewe uliohitaji nyimbo zao kwa muda huu ni ngumu sana, kwa sababu zinahitaji kutolewa video. Amen. Kwa bado wanajipanga kwa ajili ya kwenda kuzitolea video ili kila mmoja angalau apate kuona. Kwa hiyo wakiwahi kuzitoa mapema watakuwa wamekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe waombee tu, upo wakati utaanza kuziona live kwa njia ya wepesi. Lakini pia waombee. Jumapili wataanza mikutano tena mahali pale Runzewe. Kwa hiyo wanatoka hapa wanakwenda kujipanga zoezi, maana wanakwenda kukutana na Rose Muhando na wakina Butati. Kwa hiyo unaweza kuona ni watu wa kawaida hawa. Usione ni watu wa kawaida. Mungu amewatumia hivyo, amewainua hivyo, na utukufu kwa Bwana. Kwa hiyo wanakwenda kujiandaa kwa ajili ya kukutana na Rose Muhando. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na mkutano mkubwa unaanza Jumapili, mkutano wa siku 7. Kuwepo mhubiri mzungu anaitwa Longan, ndiye atakayehubiri katika mji wa Runzewe. Kwa hiyo kazi ipo. Kazi ipo. Yaani kuna wakati mwingine hata kanisani wanawaamisi kwa sababu ya mazoea kama haya. Hebu fikiria Jumapili wako hapa, Jumapili itakuwa ni sehemu nyingine. Kwa hiyo unajikuta mambo ni makubwa hivi, kubwa ni kuwaombea. Lakini washukuru wale wote ambao wametusapoti kwa ajili ya kuweka kitu kwenye bahasha. Kwa yote aliyefanya utumishi huo, niseme Mungu ambariki sana. Tazidi kuombea sana tena sana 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 sana, na utayaona majibu kwa fedha yako ambayo umeitoa kwa ajili ya Injili. Hatutonyamaza kimya, tuendelee kukuombea. Na kuna watu wameweka mahitaji yao tayari, tumeyachukua na tutaenda kuyabeba kuyaombea. Ninaamini kwa Mungu aliyeniita yapo majibu katika mahitaji yako. Sema amen. Sema amen. Mimi naitwa Odas Jonas Ngalagale, mzaliwa wa Mkabogo. Amen. Lakini kwa sasa naishi Runzewe, ndiko Mungu alinipeleka kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Nina mke mmoja. Amen. Mungu amenijalia kulipa huyo mke mmoja.
bado ninaishi naye. Sema amen. Nina watoto wanne walioko hai, lakini pia nina mjukuu mmoja wa kiume. Amen. Huyu ninaitwa babu. Sema amen. Uniite babu, usiniite babu, mimi naitwa babu wa wajukuu wengi. Amen. Hizi ni salamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mmoja akalima shamba la maboga, akapanda maboga ya aina mbili. Alipopanda hilo shamba la maboga, akawaita watoto wake, alikuwa na watoto wawili, wa kiume na wa kike. Akawakusanya akawaambia, akasema, wanangu, tumelima lile shamba lakini tumepanda mbegu za maboga, lakini kuna mti mmoja utakapopamba, ninajua una tatizo linalokusumbua, ninajua una mwiba, ninajua umekosa msaada wote, umetumia fedha zako nyingi, umewaendea hata waganga wa kienyeji, wamekuagiza vitu umevitumia, lakini bado hujapata msaada wa aina yoyote. Ninajua hivyo. Ninajua umekwenda kwenye duka za madawa na hospitalini, lakini msaada hamna. Hayupo mtu mwingine yoyote kuondolea shida ulio nayo zaidi ya Yesu Kristo.
Anayeweza kuondolea
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana akasema, hapana, mimi hili boga nitalila tu kwa vyovyote. Nitasubiria wazazi wangu watakapotoka mazingira nyumbani na kwenda kutembea,
basi nitakuwa
kwa nimepata kibali cha kutumia hilo boga, maana liona linapendeza kwa macho na watu walikuwa na hayo.
pita maeneo
Ile boga kweli ilikuwa ina ushawishi mkubwa sana. Siku moja baba na mke wake wakapanga kwenda kutembea kijiji jirani, wakawaga watoto wao kama kawaida, sisi tunatoka hapa tunakwenda kutembea. Yule kijana akasema moyoni, sasa hapa ni wakati wa kuitumia boga hili na kulila, nisikize utamu wake. Kwa nini watuzuie? Hebu sikiza kwa makini. Na mimi niko na nawa kwako, na nawa kwako kama waimbaji walivyonawa. Yule kijana alijua kwamba wanatumia muda fulani wakiwa katika matembezi yao. Dada yake kama kawaida akachukua ndoo akaenda mtoni kuteka maji. Yule kijana akasema kwamba hapo ndio mahala penyewe, kuja na kurudi nitakuwa nimemaliza hili boga.
kutumia masaa yote
Naomba unisikize kwa makini. Mungu wetu asifiwe sana.
Dadaka kaondoka kama kawaida.
Yule kijana akachukua mfuko akakimbia shambani, akaliendea ile boga. Alipotaka kuligusa boga likasema usiniguse. Maskini ya Mungu hata kutambua kwamba ni kwa nini boga hili linazungumza haina mdomo. Kijana akasema mimi ninakugusa tena nakuchuma, maana nimekutamani muda mrefu.
Amen.
Yule kijana akang'ang'ana, akaligusa ile boga. Boga likasema usinikate. Kijana akasema kwamba nakukata. Lile boga likasema haya nikate. Akalikata, akaweka kwenye gunia, akakimbia. Alipofika nyumbani akachukua sufuria, akawasha moto, weka maji, maji yakaanza kutokota. Akachukua upanga ili alikate, likasema usinikate, tafadhali usinikate. Yule kijana akasema kwamba nitakukata, na hata kama mtakataa nisikukate, lakini nikuchemshe na nikule. Wakabishana ile boga. Dada yake yuko huko mtoni, hana habari kabisa kinachoendelea. Mwisho wake ile boga akasema kwamba haya nipike. Chukua ile boga, akaidumbukiza ndani ya maji. Boga ikasema si hivi.
Moja alikuwa ananichemsha. Jamaa akasema kwamba uibe usiibe nitakutafuna tu, maana nimekusudia kutafuna. Wakabishana lile boga kwa muda mrefu. Mwisho wake yule kijana ikamlazimu kulipakua hivyo hivyo na kuanza kulia. Alipomaliza tukulia ile boga, tumbo ikaanza kuvimba.
Amen.
Baada ya hapo akakimbia chumbani, akajilaza kwenye kitanda chake, tumbo likajaa, akawa tena hana ufahamu wote. Dada yake alipofika akakuta kuna moto umekongwa pale, lakini kuna maji. Akaanza kujiuliza, lakini baadaye akakumbuka yawezekana huyu kaka kaenda kuchuma yale maboga ambayo watukataza wazazi. Akakimbia shambani. Alipofika pale shambani akakuta ile boga halipo. Maana akaanza kuingia ndani kwa kile chumba cha yule kaka yake. Sikiza nikwambie, mwana wa Mungu, mtu wa Mungu uliyeumbwa na Mungu, Mungu akupenda. Kuna wakati mwingine unadharau maneno ya watumishi wa Mungu. Kuna wakati mwingine unadharau maneno ya waimbaji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ghafla wakaja wale wazazi wake, bado hata yule binti hajaingia ndani. Akauliza, kaka yako yuko wapi? Akasema, yani nimetoka kuchota sijamkuta. Au amekula ile boga tuliyomkataza? Akasema sijui, ila alikuwa anasema sema. Hebu tuingie ndani. Walipoingia ndani wakakuta kijana yule tayari amekwisha kufariki. Amen. Kwa sababu hakusikia na kutii ile sauti. Kuna wakati mwingine unaweza kufikiri ni masiala, lakini nakwambia mtu wa Mungu, unaposhauriwa juu ya neno la Mungu na ukajikuta mambo unayafanya, unahitajika ubadilike moja kwa moja. Unahitajika kabisa uokoke, uache.
Amina.
Nyuma yake yeye maneno ya Mungu, kuna kifo ndani mwako.
Amen.
Kuna kifo ndani mwako. Kuna hukumu ndani mwako.
Amina.
Unaweza ukafa kabla hujaokoka, ukaingia jehanamu, ukachoma moto kama vile wametesi jinsi ambavyo Sodoma walichoma, na wewe ukaingia katika ile kuchoma moto wakati ulikuwa na nafasi ya kuweza kumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Na mimi nimenawa. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu linasema mkungute mavumbi. Amen. Ukisikia mtumishi anasema kwamba kunguta mavumbi, yaani haya mavumbi ndio yanabaki yatakushughulikia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, dozi imeingia.
Ndio zimeingia.
Amen. Sasa nataka nikuletee neno kwa ufupi, na baada ya hapo tufanye maombezi kwa ajili yako.
Amen.
Niombe msomaji nisomee kitabu cha Luka Mtakatifu 18 mstari wa 35 hadi 43. Kama unaandika, andika kujitambua jinsi ulivyo. Kujitambua jinsi ulivyo. Kila mwanadamu mwenye ufahamu lazima ajitambue jinsi alivyo. Huwezi kutambuliwa na mtu mwingine awaye yote. Wewe mwenyewe ndio unapaswa ujitambue uko namna gani. Kisha jitambua, ndipo uchukue hatua wewe mwenyewe kulingana na jinsi unavyojitambua. Usisubirie mtu mwingine atakuja kuambia kwamba wewe bwana jitambue hivi. Hayupo. Hayupo.
Amina.
Ni wewe mwenyewe binafsi. Hauhitaji kuambiwa na mume wako au mke wako au nani. Wewe mwenyewe binafsi unahitaji ujitambue jinsi ulivyo, uko namna gani.
Amen.
Msomaji, usome maneno hayo.
Luka ngapi?
Luka 18:35.
Amina. Tusoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Ikawa alipokaribia Yeriko,
Ikawa alipokaribia Yeriko Yesu Kristo,
mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia
mtu mmoja kipofu alikuwa haoni, alikuwa ameketi kando ya njia
akiomba sadaka.
akiomba sadaka wamsaidie watu wanaopita njia ile.
Amina. 36 nasema, na alipowasikia makutano wakipita,
Ndiyo. Aliposikia makutano wakipita, kama ulivyo wewe katika mkutano huu, aliwauliza kuna nini?
aliwauliza, kuna nini? 37.
Ndiyo.
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita.
38.
Ndiyo.
Akapiga kelele akisema,
Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Endelea.
39.
Ndiyo.
Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze,
Basi wale waliotangulia wakamkemea anyamaze kimya,
lakini yeye alizidi sana kupaza sauti,
lakini yeye alizidi sana kupaza sauti,
E mwana wa Daudi, unirehemu.
E mwana wa Daudi unirehemu.
40.
Ndiyo.
Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake,
Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake,
na alipomkaribia alimuuliza.
na alipomkaribia alimuuliza, ndiyo,
41. Wataka nikufanyie nini?
wataka nikufanyie nini katika jioni ya leo?
Akasema, Bwana, nipate kuona.
Akasema, Bwana, nipate kuona. Endelea.
42.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mrudishie Bwana heshima utukufu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuona, alikuwa ni kipofu.
Amina.
Amen. Alikuwa na kazi yake ilikuwa ni kuhitaji msaada. Kuna watu walitangulia mbele ya Yesu, aliweza kuuliza, mbona ninaona kama kuna msafara? Mbona ninaona ninasikia kama kuna msafara? Huyu ni nani anapita hapa? Wakasema Yesu wa Nazareti anapita malango haya. Haleluya! Tayari akajua kwamba hapa nimepata msaada, sivyo nitakavyokuwa tena. Kuna muujiza wangu wa kwenda kutendeka. Sasa nahitaji nijifahamu, sasa nahitaji nimuone huyo Yesu ili aweze kuniponya. Sikia nikwambie, mtu wa Busunzu, kuna watu walimzuia, kuna watu walimwambia nyamaza kimya, unapiga kelele, maana mheshimiwa anapita. Kama vile ambavyo wewe unaweza leo ukatubu, lakini watu wengine wakunyamazisha kimya, wakakupotezea mwelekeo kwenda kwa Mungu, wakakurudisha tena maovuni. Ndivyo ilivyokuwa, lakini yeye hakunyamaza, yeye hakunyamaza kamwe. Kuna neno moja hapo linasema, Yesu akaagiza, mleteni hapa. Akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Wataka nikufanyie nini? Swali hilo, wataka nikufanyie nini? Amen. Swali ya leo Yesu anauliza, unataka kufanyie nini? Hamna majibu, hamna majibu. Yesu anauliza, wataka nikufanyie nini? Amen. Amen. Unaulizwa mtu wa Busunzu uliye na shida fulani, Yesu anakuuliza unataka kufanyie nini? Unataka kuponye?
Yule kipofu alisema, ninataka kuona, ninataka kuona. Yesu akamwambia, kwa imani yako upate kuona. Neno la Mungu linasema akapona, akaanza kumtukuza Mungu aliyo hai, akaanza kumtukuza Yesu aliyo hai. Sikiliza nikwambie, huyu Yesu ambaye ninakwambia ndiye mwanaume mmoja tu aliyezikwa kaburini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akafufuka. Hayupo mwingine mwenye historia kama Yesu, hayupo na hajawahi kutokea. Walikuwepo watu mashuhuri, walikuwa wanaweka mikeka kwenye bahari wanatembea, lakini hao walikufa, hadi leo hawajafufuka. Lakini Yesu alifufuka. Kuna mitume walikufa, kuna mitume walikuwa ni mashuhuri, leo hawajafufuka, bado wako kaburini. Lakini huyu Yesu jioni ya leo ni Yesu aliyo hai, ni Yesu aliyo hai, ni Yesu mtenda miujiza, Yesu mtenda ishara maajabu. Ni Yesu ambaye anahitaji leo akutoe katika vifungo hivyo vilivyokufunga, magonjwa yaliyokufunga, akufungue, akuponye, umtukuze Mungu aliyo hai. Sema amen.
Amen.
Yaani mimi hata kama kwamba nimwabudu mtu fulani, hata kama ana fedha, siwezi kumwabudu Mimi ninajua anayestahili kuabudiwa ni Yesu peke yake.
Kabisa. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni ya leo Yesu kwa mahali hapa.
Amen.
Jioni ya leo Yesu anapita malango haya.
Ndio.
Jioni ya leo Yesu anahitaji kufanyia kitu pekee sana.
Ndio.
Jioni ya leo Yesu ameona mateso yako. Haijalishi kwamba umeombewa sana, haijalishi kwamba umesali sana, haijalishi kwamba umetumia pesa nyingi sana, lakini nachotaka kuambia jioni ya leo, Yesu yuko mahali hapa, anahitaji akufungue, anahitaji akuponye, anahitaji akufanye kuwa mzima.
Amina.
Haleluya!
Hey!
Siku moja nikaugua ugonjwa fulani, sema ugonjwa fulani,
Ugonjwa fulani.
maana huo ugonjwa nauita ni ugonjwa fulani kwa sababu niliambiwa na watu, na inawezekana na wewe huo ugonjwa ukawa unao. Sema nilipougua ugonjwa ulikuwa ni kavimbe, baadaye kavimbe kakakua kakakua kakakua. Nikamwelezea mkongomani mmoja, akaniambia hivi, yaani huo ugonjwa dawa yake ni kuleta wembe ni ukate. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja makutano. Tayari nikamwagiza mdogo wangu dukani, akaleta wembe, tukaenda polini. Haleluya. Inawezekana wewe ushapelekwa polini, eti unataka ukatibiwa huko polini. Kanipeleka kabisa polini huko. Akasema sasa hapa ni kukukata. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Huo ugonjwa aliniambia mbembe hivi kwamba ni ugonjwa wa mkosi. Ni mkosi. Tuko pamoja? Hili ni mkosi. Kwa hiyo ni la kukata tu. Sikiza nikwambie. Na mimi niliposikia ni mkosi, nikasema hili mkosi ni muhimu likatwe, maana siwezi kuishi na mkosi. Tukaenda polini sasa, kaanza kunikata. Akakata, akakata, akakata. Unajua mimi na matukio mengi, lakini masiala. Haleluya. Haleluya. Naweza nikakushuhudia hata wiki nzima kwa mpito yangu. Sema amen. Akakata bwana mdogo amenishikilia, amenishikilia, napiga mwana polini. Yule mkongomani akakata, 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 mwishowe akamaliza. Alipomaliza akasema nipe hela yangu. Nikampa fedha. Sikia nikwambie, kutoka polini ikawa ni kazi.
Maana chako hali ikawa mbaya mbaya, iliendwa mirenda kwa siri, watu wakaanza kujua kwamba fulani kuna shida imejitokeza, amepelekwa porini, wamemfanyia upasuaji, kongamano wamemfanyia upasuaji wa porini, kaanza kwa kupata hatari, mwisho wake nikaishiwa kabisa. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Watu wakakusanyika kwa wingi, wakasema tutamsaidiaje huyu bwana, maana hospitali hawezi kupokelewa. Wakasema tusubirie huyu bwana aondoke, hamna msaada, hamna msaada. Maana ambapo walikuwa wameketa mkosi pameshajaa, hapaeleweki tena. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amina.
Mungu wetu atusaidie sana. Mtumishi mmoja ndiye aliyekuja akajitoa fahamu, akasema ya kwamba huyu ni mtarajiwa mtumishi wa Mungu, hawezi kufa namna hii, ngoja tumwambie Mungu, lakini tushirikishe na watu wengine ili tumkimbize, hata kama atakataliwa, lakini tumefanya jitihada ya kumwokoa. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Nilimwona Mungu akitetea katika hali ya namna hiyo, lakini baada ya watumishi wa Mungu kuhusika, ni baada ya watumishi wa Mungu kulivalia njuga, huyu Yesu aliye mbinguni ndiye aliyeweza kuniokoa na tatizo hilo ambalo wananchi wakazi wanakufa, nikapokea uzima, nikapokea uzima.
Amen. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe unalimkosi, unalo. Amen. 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 Unalo. Na wewe umelikalia hapo hapo ulipo. Inawezekana kuna watu wameshakwambia kwamba nilimkosi. Kwani tunalo, tunajitambua. Yule mgonjwa ajitambua, na baada ya kujitambua akapokea uponyaji. Sikia nikwambie, kama huwezi kujitambua, tatizo ulio nalo, tatizo unalo unaweza kukumaliza. Wewe unaishi unasikia kuna vitu vinatembea mwilini. Kwani Mungu alikuumba vitu vitembee mwilini? Umeanza kuhisi vinatembea mwilini. Wewe unasema kwamba yawezekana labda ni mchango, kumbe ni mapepo yanakutesa, kumbe kuna vitu vimebandikizwa humo, wewe unaendelea kuishi navyo. Unahitaji ujitambue. Unapojitambua umtazame Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unaishi na mikosi, unakubali kuishi na mikosi. Hiyo mikosi mwambie Yesu aiondoe, ubaki salama. Mungu hajakuumba wewe na mikosi, amekuumba wewe mtu wa baraka, amekuumba wewe mtu wa mafanikio. Mungu hajakuumba namna hivyo ulivyo. Hayo ni maonezo ya mwovu Ibilisi. Yeye kazi yake ni kuonyesha afya yako ili aweze kuisononesha, ili uweze kufa katika dhambi. Kinachotakiwa tu ni kumwambia Yesu Kristo, ni kuliamini jina la Yesu Kristo peke yake, hilo lenye uweza. Lakini kama utaficha, kama utaona kwamba haifai, ninakwambia kwamba jioni ya leo shida yako hiyo hiyo ulionayo ndio maandalizi yako ya safari. Haleluya, ndio maandalizi yako ya safari.
Amina.
Unahitaji mwambie jioni ya leo, Yesu, inatosha. Mimi sio wa kuuguaugua, mimi sio wa mikosi mikosi, mimi ni wa kupokea uponyaji kutoka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Kuna maeneo wanakwenda wanasema hivi, yule ni Odasi ni nani? Wanasema yule ni Odasi. Wakisema inatosha, wanaondoka na kuondoka. Amen.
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 Ni kwa sababu gani? Maana ni namna fulani ambavyo Yesu anafanya, ni namna fulani Yesu ambavyo anabariki. Unapomkimbilia Yesu anatenda. Haijalishi kwamba wewe ni mtu wa namna gani, haijalishi umezaliwa katika familia namna gani, Yesu anaweza akakutenga kutoka kwenye familia akakuandalia familia nyingine yenye kumwabudu Yesu Kristo, yenye kukimbiliwa, familia yenye njema, familia yenye Yesu, familia ambayo mkono wa Bwana upo.
Amen. Amen. Yeah. Amen.
Sogea sasa, nahitaji wagonjwa tu. Kama unajua una shida yote, karibu. Unajua tatizo lolote linalokusumbua, karibu nikukaribishe. Hata mimi nilikuwa ni mgonjwa, lakini leo niko mzima. Amen. Nilirogwa sana sana, sio kitoto, lakini Yesu alinitetea. Kwa haijalishi kwamba pengine umerogwa, hata kama umerogwa, mauchawi hayana nafasi kwako, yanaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ulitupiwa vitu, vinaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Maana jina la Yesu Kristo lina nguvu kuzidi nguvu zote. Karibu. Karibu nifanye maombi kwa ajili yako. Wewe unajijua unasumbuliwa na nini? Wewe unajijua unateseka na nini? Karibu. Usiogope. Hiyo ni tatizo lako hilo. Wewe penya tu. Njoo. Njoo tufanye maombi kwa ajili yako. Na hapa haitakiwi nitumie muda mrefu sana, kwa sababu unajua shida ulionayo, unajua tatizo ulionalo. Wewe mwenyewe unabidi ujitambue na uje mahali hapa ili watumishi wa Mungu wakuombee, ubaki kuwa mzima, sio uishi na tatizo. Karibu. Kimbia kabisa. Wahi, Yesu yuko hapa jioni ya leo. Sijakuita uje utubu, nimekuita tufanye maombezi kwa ajili yako. Niombe watumishi wa Mungu, simameni. Watumishi wa Mungu, njooni hapa tuwaombee hawa. Jioni ya leo Mungu amekusudia kuwafungua watu hawa. Niombe waimbaji, sogeni. Niombe waimbaji, sogeni.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Wekeni njia katikati hapo unapopita.
Ya Yesu
Wengine msogee hivi katikati kuwepo
inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yenye nguvu inanena mema. Damu ya Yesu,
Ni neno moja tu la kuamini kwamba Yesu anaweza.
damu
Kila aliyeamini jina la Yesu alipona.
inanena
Lakini kama utakuja na mashaka, yaweza usipokee muujiza wako. Lakini kama utakuwa kabisa umeamini, ninaamini kabisa tatizo lako Yesu anakwenda kuliondoa. Jimimine moyo wako, mtafakari, nihurumie, nisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha watakatifu. Ee Yesu, ee Yesu, mbele ya mashahidi wengi nitakutumikia, nitakutumikia, nitakutumikia. Ninakushukuru Yesu kwa kuwa umenisamehe, kwa kuwa umenihurumia. Ninaahidi nitaingia kanisani, nitakuabudu, nitakutukuza. Ninaomba uniponye tatizo hili linalonisumbua, linalonitesa, katika jina la Yesu, amen. Basi watumishi wa Mungu, sasa tunaweza tukawekea mikono, tunaweza tukawekea mikono. Ule mziki sasa unaweza ukaendelea taratibu, huku watumishi wa Mungu wakiendelea kufanya maombi kwa ajili ya ndugu hao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu muweza wa mambo yote, Mungu usioshindwa na jambo lolote, Yesu uliyewaponya
Unayetawala mbinguni na duniani, hakuna Mungu unamuweza. Baba, Yesu mwema, Yesu wa rehema, Yesu wa amani, Yesu wa upendo.
waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza, Yesu
Angalia binti huyu,
waliokuwa hawasikii, Yesu uliyewaponya waliokuwa watembei, Yesu uliyeponya tumbo za kina mama zilikuwa ni tasa zikapata watoto.
naomba kwa mamlaka yako Mungu, naomba kwa mamlaka ya jina lako Yesu, Yesu unayetakasa, unayetenda mema, damu yako Yesu inayotenda mema, damu yako Yesu inayoponya, damu yako Yesu inayotakasa.
Yesu unaondoa ugumba wa kila aina, Yesu unaondoa kila tatizo la kila aina, katika jina la Yesu Kristo.
Uweza wako wa ajabu
Kutana na shida ya mama huyu, kutana na shida ya mama huyu, kutana na shida ya baba huyu, kutana na tatizo la mama huyu, kutana na magonjwa ya baba huyu, kutana na magonjwa ya baba huyu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
mbinu za adui ndani ya binti huyu. Naomba uwezo wako,
Ulemavu wote wa kila aina, ulemavu wote wa kila aina, ulemavu wote wa viungo, katika jina la Yesu Kristo, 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 pokea uzima, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako jioni ya leo, pokea muujiza wako jioni ya leo baba, pokea muujiza wako jioni ya leo dada, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako jioni ya leo, pokea muujiza wa Yesu Kristo. Yesu Kristo akufungue, Yesu Kristo afanye kuwa huru, Yesu Kristo aondoe tatizo lako, Yesu Kristo aondoe magonjwa yako, Yesu Kristo aondoe mapungufu hayo, Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka ndani ya mwili huu, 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 toka ndani ya mwili huu na nafasi, katika jina la Yesu. Ninaadhibu roho ya uzezeta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Toka Yesu, kuamuru na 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 kuamuru. Ninarudisha ufahamu uliochukuliwa na mateka ya yule mwovu Ibilisi. Ninateketeza nguvu za giza katika jina la Yesu. Ninakurudisha katika hali uliyokuwa nayo, ninakurudisha katika uzima ulionao.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unasikia? Kwaya tumepata msiba, kwa sijajua kama kesho tutaonana.
Toka Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwani tunauliza kesho tutaonana kesho.
Chia mtoto wako kwa jina la Yesu, chia mtoto wako kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza.
Tumepanda gari la saa 8. Mimi nitakuwepo, lakini tumeenda kuna kamsiba fulani hivi tunaenda kuangalia karibu watu.
Toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Tunaenda kwa wenzetu. Tunakuwa hapo hivi, maeneo hapo hivi.
Nguvu na uzima ukatoe ndani mwako, fahamu ukatoe ndani mwako kila roho ya shetani iliyokuonea, iliyopandikizwa ndani mwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu.
Kwa msiba utakuwa hapa. Wengine huko kule chini wataambiwa kesho. Kwa hiyo je, itakuwaje? Asubuhi asubuhi nitakuwepo. Wanakwaya wote.
Yawezekana ni tumbo, yawezekana tumbo ya kusumbua, yawezekana tumbo ya kusumbua, yawezekana unasikia vitu vya ndani ya mwili wako, yawezekana una amani katika fulani, unateseka, unahangaika, umeteseka miaka mingi, umehangaika miaka mingi, inatosha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Mapepo toka, mapepo, mapepo, mapepo ya kufura, mapepo ya kutesa, majina ya kutesa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakulani, ninakuadhibu kila vifungo vyote, kila vifungo vyote vilivyosimama, vilivyopandikiza, kila nguvu ya giza, kila roho ya kichawi, marupuruka katika jina la Yesu, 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 toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu uko hapa, uwezo wa Mungu uko hapa, Roho Mtakatifu uko hapa, Roho wa Mungu uko hapa, muujiza wako uko hapa. Subira amekuja kurudi. Yesu amekuhurumia, Yesu amekusamehe, Yesu ameona mateso yako, Yesu ameona mahangaiko yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu funguka, kwa jina la Yesu funguka, kwa jina la Yesu pokea uponyaji, kwa jina la Yesu pokea muujiza wako, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kristo, katika jina la Yesu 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 Kristo. Haya, moto, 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 magonjwa yote achilia na amuru kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai. Natangaza uweza, natangaza uweza, tangaza uweza, tangaza uweza, tangaza uweza, uweza, nguvu, nguvu, mamlaka kwa jina la Yesu hai, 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 kwa jina la Yesu hai. Magonjwa yote sambaratika, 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 sambaratika. Haya, ya, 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 ya. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu hai, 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 kwa jina la Yesu hai. Moto, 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 moto. Haya, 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 haya. Musako, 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 musako. Approacheni, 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 approacheni. Haya, kiboko kinaanza, kiboko, kiboko, kiboko. Moto, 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 moto. Katika jina la Yesu Kristo hai. Asante Yesu Kristo kwa upendo wako na wako Baba, uponyaji wako Yesu Kristo, ushukuru wa Bwana maana ya Mungu kwa Yesu Kristo mapepo na kuondoka ondoka kwa jina la Yesu Kristo hai, pita ondoka ondoka, mache huo mache, toka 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 toka, pita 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 pita
Kwa jina la Yesu Kristo hai, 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 katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto ulao, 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 kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa ajili ya wema wako na ukuu wako Baba. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya wema wako. Asante Yesu Kristo ambaye wewe umetenda na umewaponya na kuwafungua wajoli wako. Asante kwa sababu Jehova mfalme amani, wewe Yesu Kristo umewaponya kwa damu yako Yesu Kristo. Wafunike kwa damu yako Baba. Naomba ulinzi juu ya maisha yao. Naomba neema yako ikawafunike kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Mwokozi, asante Kristo, asante Shaddai, asante Shalom, asante Mwokozi Yesu. Yesu unaweza, Yesu unayetosha, Yesu unastahili kuinuliwa, unastahili kuheshimiwa na kuinuliwa. Ewe Bwana, hakika wewe ni mwema, unatupenda Ewe Bwana, hakika unatujali Yesu Kristo, kwa upendo wako wa agape Yesu Kristo. Wewe Bwana majeshi, nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe Yesu? Wewe Bwana majeshi, hauna mwingine, wewe ndiye Bwana wa vita, wewe ndiye Bwana wa vita, Bwana okoaye, Bwana inuaye, Bwana aponyaye. Ee Yesu, katika jina la Yesu Kristo hai. Asante Kristo, asante Mwokozi kwa wema wako na upendo wako. Jina la Yesu Kristo libarikiwe, jina la Yesu Kristo litukuzwe, jina lako lihimidiwe, liinuliwe, sifa, heshima, utukufu. Ee Bwana majeshi, tunasabatisha na kubomoa kila madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, matambikia mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo, majina ambayo pengine yanaweza kuwa yameungamanishwa kwa jina la Yesu Kristo, yakafutwa kwa damu ya Yesu Kristo kule kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana majeshi, tumeandika katika kitabu cha uzima kwa damu yako Yesu Kristo, kwa wino ya chuma. Asante Mwokozi, damu yako ni ya thamani, damu yako inaponya, damu yako ina utisho kwa jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu Kristo hai. Asante Yesu, asante Mwokozi, ushukuriwe Bwana, uhimidiwe Mfalme, utukuzwe na uhimidiwe. Jina lako Yesu Kristo litukuzwe, jina lako Yesu Kristo lihimidiwe Bwana. Asante Bwana, asante Yesu Kristo, kwa sababu wema wako hauchunguziki, fadhili zako ni za milele, fadhili zako ni za milele, fadhili zako ni za milele. Yesu Kristo, asante Mwokozi, ushukuriwe Bwana, asante Kristo, nalibariki jina lako, tunasema ni kushangilia. Ushukuriwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, hakika ni Bwana, unaweza Bwana, unatosha Mfalme, unastahili kuinuliwa na kuheshimiwa kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, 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 kwa jina la Yesu Kristo hai. Wewe ni Bwana, unaweza Bwana, unatosha, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, unaweza Yesu, unatosha Bwana, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa kuinuliwa na kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Hakika ni Bwana, hakika unatosha Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.